Mimi niwaombe tu vijana ambao tuko hapa, especially vijana wa YUNA. Sasa hivi tukizungumzia elimu ni kitu kimoja, na mmeambiwa tu hapa, kuna wengine wamezungumzia, lakini suala la kuifanyia kazi ndio kitu ambacho cha msingi zaidi. Kuna stori zile ambazo moja ambazo niliwahi kuzisikia au niliwahi kuona kwa kupitia YouTube mbalimbali. Kuna yule profesa ambaye ni wa uchumi anafundisha wanafunzi how to become a rich, lakini kuna wanafunzi baadhi yao walikuwa wakimuona mwalimu anaingia au yule profesa anaingia kwenye ile klasi, wao wanakimbia siku zote. Watu wakauliza, kwa nini nyie mnakimbia? Hamtaki nyie kuwa rich? Anaambia, mwangalieni kwanza yule mwalimu, ule usafiri anaokuja nao. Sawa? Mwangalieni yule mwalimu usafiri anaokuja nao. Anakuja na gari ya tangu enzi ya Mwalimu Nyerere na Karume ndio anatumia. Lakini ukimwangalia hata staili zake za mavazi hazitushawishi sio kubakia pale na kuamini kwamba kuna siku tutabecome rich. Kwa hivyo unakuta tunafundishwa elimu theory, lakini unamkuta hasa yule anayesomesha mwenyewe unamuona sasa kwamba ile elimu haimsaidii kitu. Tatizo kubwa ambalo tulokuwa nalo sasa hivi, vijana hatutumii ile elimu ambayo tunayopewa. Hatutumii elimu ile tunayopewa kwa visingizio vingi tu. Wana visingizio mbalimbali kwamba wanasema elimu haimtayarishi vijana kuwa mjasiriamali. Hakuna elimu hata moja kwa misingi hiyo itakayokutayarisha wewe uwe mjasiriamali, au hakuna elimu hata moja itakayokutayarisha wewe uwe kijana mwema bila wewe mwenyewe kwanza kuweza kubadilika. Sawa? Elimu haimbadilishi mtu, isipokuwa wewe unatakiwa ubadilike kutokana na elimu. Wewe mwenyewe ndio unatakiwa ubadilike. Unatakiwa kwanza uwe na vision. Sawa? Then uweke plan yako, uwe na goals, uweke na plan yako. Then ukishaika plan, kinachofuata hayo yote haijalishi kitu, ni action. Matendo juu ya kutekeleza lile plani yako, matendo. Kwa hiyo nikuombeni ndugu zanguni kwamba tujitahidini ku take action. Kile ambacho anachokitaka leo, chukua hatua, usisubiri, usipoteze muda. Umri unapita haraka haraka sana. Bahati mbaya ujana haupigi hodi wala hauagi. Na kitu cha msingi ambacho hapa nimekiona ambacho napenda kukizungumzia, tunasema kwamba kuwepo kwenye hizi club na vitu vingine kama hivi tunavyofanya, maana yake kwanza ni kuhakikisheni hamu waste your time, yani hupotezi muda. Usitegemee kama unapoteza muda, hupotezi muda. Na kwa nini hupotezi muda? Mimi mara nyingi kunakuwa napenda kuwauliza vijana kwamba kuandaa CV, kama unapewa assignment ya kuandaa CV, how long it take kuandaa CV? Wengine wanaweza kusema 10 minutes, kuna wengine 30 minutes, kuna wengine 1 hour, sawa? Lakini CV haiandaliwi saa moja. Huwezi kuandaa CV 1 day, huwezi kuandaa CV 2 days, huwezi kuandaa CV 1 week. CV inaandaliwa years, miaka na miaka ndio unaandaliwa CV. Kuandika CV, unaweza kuandika CV 5 minutes, 2 minutes, 1 minute, unaweza kuandika CV. Kuandaa CV inataka miaka, na usipoteze muda wako. Unatakiwa kuanzia leo uandae CV yako, ili unapofika wakati wa kwenda kazini, sio wewe karatasi lako tupu linazungumzia wewe jina lako, sijui umeolewa, Muislamu, mwanamke. Hayo mambo hayasaidii kitu kwenye kazi. Hata ukuwa Mkristo, kuwa Muislamu, wewe kinachotakiwa kule ni kwenda kufanya kazi. Huendi kwenye kanisa wala msikiti. Umesikia? Kuwa mwanamke, kuwa mwanaume, kule hauhataji kuzungumzia swala la uzazi, kama labda wewe uzae huyu asizae. Kule unaenda kufanya kazi, haijalishi kuwa mwanamke mwanaume. Kwenye CV yako, CV inatakiwa ishibe elimu, uzoefu, sawa, vitu ambavyo unaweza kudeliver.
Niliwahi kuwa mimi labda mratibu wa YUNA, nikafanya kazi hizi na hizi na hizi. Hizo watu wanachokitaka. Vijana mpo? Sasa hivi kusema kweli, ikiwa sisi kama watendaji wa vijana inatuuma sana pale tunapokaa tukasikia mawio anasema vijana sijui wamekamatwa na bodaboda hawana helmet. Kwa nini kijana uwe wewe ndio kiongozi wa kuvunja sheria? Unasikia kijana kabaka, unasikia kijana kampiga mtu panga. Jamani, hayo sitarajii kuona kwenu nyinyi. Nitoe wito tu kwamba vijana tujikite katika shughuli ambazo zitaleta maendeleo na ustawi kwa vijana. Shughuli kama hizo kwanza sio sustainable. Kwenda kupiga panga isho kamnyang'anya mtu sio apate simu sio na nini, wewe siku ngapi utapiga panga upate hiyo? Sio kitu sustainable. Kwa hivyo sitarajii hapa, hasa nyie mliopitia YUNA, sitarajii kuja kusikia kwamba kuna mtu hapa tukaja kumuona kesho kesho kutwa akashaekewa ringi anataka kwa petroli. Tusitegemee hicho. Kwa hivyo sisi tujikite, tuweke malengo, tuangalie ni kitu gani cha kufanya. Tuisaidie nchi yetu katika kuiendeleza. Unapojiendeleza wewe, maana yake umeisaidia nchi yako.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.